Basi tufanye hivyo kama nasi tunavyowasamehe wengine. Mchungaji Eliona Kimaro, umeomba msamaha kwa kanisa, kwa wachungaji wenzako, kwa jamii, kwangu na hata kwa Baba Askofu Mkuu wa kanisa. Sisi pia tunakupa pole kwanza. Katika jambo lolote linalopita lazima liumize nafsi. Tunakupa pole pamoja nawe, pamoja nasi. Ninachofahamu ni kwamba kanisa siku zote inapopita katika ulimwengu, shetani pia hujihudhurisha. Na tunapoona mitikisiko ya kanisa, na hasa sisi washarika, tusiwe mashabiki, kwa sababu pale ni nuru na giza vinagombana, na shetani anaweza kaingia katikati ya watu wa Mungu na akatutikisa. Mchungaji Kimaro, Yesu alisema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Tunapokaa katika mioyo ikawa safi, tutamwona Mungu, na ndio business yetu. Hatuwezi kwenda kokote katika ulimwengu huu tukahangaika katika maisha yetu, lakini lazima tuwe na moyo safi. Ninajua zipo taratibu za kanisa ambazo kama ulivyosema zilikuwa nzuri na umeendelea kupata nguvu, lakini watu walikuwa hawaelewi. Lakini wewe umeendelea kutafuta uso wa Mungu na huduma ambayo Mungu alikuita kwayo. Washarika, na wasihi tena, nimesema mara nyingi sana, sote ni Wakristo, lakini wengine tumeitwa ili tuwaongoze katika kazi ya Mungu, na hao ni wachungaji. Tuwatunze, tuwasaidie, tuwaombee, tuwapende. Mchungaji Kimaro, ndugu yangu, kama ulivyoomba, na mimi nasema hata kwa niaba ya washarika, umesamehewa na Mungu akuponye. Endelea kukaa, endelea kutafakari, endelea kutafakari, endelea kukaa karibu na Mungu. Shetani kamwe asituondoe katika mstari. Naomba nikushike mkono. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Pole sana sana. Pole sana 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 mama. Ninajua pia umeumia sana. Endeleeni kutafakari na kukaa chini ya miguu ya Mungu. Tunaiona huduma yenu na Mungu awatie nguvu. Nitaendelea kuwaombea kwa sababu ni jukumu langu na ninyi bado ni watoto wangu. Mungu awabariki sana. Mungu akupe nguvu mama. Asante sana. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana. Katibu Mkuu, nikushukuru kwa hekima ambayo umeitumia kuwa jimbo. Naomba ufike. Mungu aendelee kufanya kuwa mchungaji mwema. Mungu aendelee kufanya kuwa mtumishi mwema. Naomba ndugu yetu Kagirwa, zako wote tumepata mshangao, na ndio Mungu alivyo. Mungu ni wa mshangao kila siku. Bwana Mungu nashangaa. Mama Askofu. Mshukuru mama. Mpe mama. Roho yangu.
Wewe